Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na Kalima Story pamoja na Harmonize. Harmonize bana, tunakumbuka juzi kati aliweza kumpokea msanii kutoka Ghana, namuongelea Sarkodie, alikuwa amekuja nchini Tanzania na amekaa almost kama siku kadhaa, baadaye akawa sijajua si kama ameshaondoka, by the way haonekani, simuoni kiukweli, kwa sababu kama angekuwa bado yupo tungekuwa tunaona mapicha picha yuko na Harmonize, kwa sababu Harmonize jana alikuwa Chato. Kwa hiyo kama yupo Chato anaweza kumwacha mgeni ambaye kaja kwa ajili yake afu kaondoka zake na mbali. Sasa Kalima Story ameweza kuposti video hapa ya Harmonize akiwa club pamoja na msanii Sarkodie. Hebu kwanza tuangalie video alafu je tuone Kalima Story kaandika nini kuhusiana na Harmonize na Sarkodie kuonekana wapo wote wanaenjoy kabisa. Harmonize anaimba nyimbo kama hiyo nini anamwimbia. Unajua Sarkodie na Harmonize ashatoa ngoma, kwa hiyo Harmonize alikuwa ana perform ngoma hiyo.
Ama kijizi cha kunibana. Hey, the way you so cute. Nicki Minaj Karuchi, ndo mara ya kwanza tunaonana. Maana nilivyoona picha ulivyo baby face. Yeah, hey, baby, love me forever. Let's all be together.
Kama vile kuangalia video, Kalima Story akaja kusema kwamba mbona kama harakati za mziki, kama sema mbona kama harakati za mziki wasanii wakija toka nje wanafanya na Harmonize peke yake. Wasanii wengine wako wapi? Mahalamia mbona hawaonekani? Kalima Story anauliza kwamba mbona wasanii wa nje ya Tanzania, wasanii wa nje wanafikia kwa Harmonize na wanafanya ngoma na Harmonize, lakini wale wengine hawaonekani. Nasema kwamba mahalamia mbona hamuonekani, kwamba Harmonize kwa sababu ndio mwakilishi pekee. Sio jambo baya, ni jambo zuri kwa sababu wasanii ni wengi. Kwa ukiona hivyo ujue wasanii wakubwa wameshaongezeka, ni wengi. Kwa hiyo ndio maana wasanii hata kutoka nje wanakuwa wanafikia wengine kwa Harmonize, wengine watafikia kwa Jux, watafikia kwa Alikiba, kwa sababu wasanii wakubwa wameshakuwa wengi. Mtu atoka nje ya nchi anasema kama nataka nikafanye kazi na msanii fulani, ameshamtarget kwa nenda moja kwa moja kwa yule msanii. Nataka nikafanye kazi na msanii hata Rayvanny, anafika kwa Rayvanny na si kwa Diamond Platnumz, kwa sababu wasanii yeah, kuna kila mtu ana mtazamo wake. Kutoka msanii ametoka nje, amemwona hata Rayvanny ndo msanii mkali kuliko wote Tanzania, amemwona labda Lavalava ndo msanii mkali kuliko wote Tanzania. Kwa anakuja kwa focus ya Rayvanny au focus ya Lavalava au kwa Harmonize, kwa sababu ndo kamuona ndo msanii mkali. Kwa ukiona hivyo Kalima Story wanafikia kwa Harmonize, basi ujue Harmonize pia ni msanii mkubwa kwa sasa. Ndo maana watu wanafanya collab naye, wanakuja kubang naye, wanakula burudani kama zote. Baada ya kusema hivyo Kalima Story, unaona comments za watu ni nyingi. Unasema kwamba huyu bwana wako bana alivimba vimba sana, kwamba huyu bwana wako aliyevimba vimba unapenda kumsifia ujinga sana, unamponza, anazidi kuwa kifutu. Unasema kwamba acha nani Kalima Story, sijui umekurupuka wapi, mambo ya wiki iliyopita unakuja kuposti leo, umeona sasa hivi ndo kwamba kwa sababu msanii alikuwepo kitambo sana afu unakuja kuposti leo. Hebu acha upumbavu wewe. Wanasema kwamba wasanii wenyewe wa bei ya mihogo tu. Wanasema kwamba huko Mondi aishapita kitambo sana, wala hana muda wa kukutana na wasanii wa hivyo, hebu tuache kabisa. Wanasema kwamba tatizo wengine kilomita zimeshasoma, kwa hiyo ndio maana wasanii wa nje wanakuja kwa wasanii wapya kama kina Harmonize. Wanasema kwamba wenzake washavuka hizo level, asivi tupo level nyingine kabisa kimataifa zaidi. Wanasema kwamba sasa huyo naye ni msanii Sarkodie, hebu acheni upuzi. Jamani acheni kumdharau Sarkodie, bonge la msanii. Unajua msanii ukitaka kujua ukubwa wake nenda kwenye nchi yake, wanampokeaje. Na ukitaka kujua kwamba huyu msanii, kwa sababu kama Sarkodie umemjua Tanzania, basi je kwao wanamjua kwa kiasi gani? Wanamjua kwa ukubwa sana kuliko mnavyodhania. Huyu anasema kwamba hicho kikombe nakipataje? Maana wasanii wanatulingishia sana, na mimi natamani kuwa na kikombe kama hicho cha Harmonize. Anasema kwamba Mama J kazua baraa mtaani. Anasema kwamba kuna msanii na mfano wa msanii, huyo Harmonize ni mfano wa msanii, kwa hiyo usilinganishe na wasanii wakubwa kama kina Diamond Platnumz. Anasema kwamba anajipendekeza huyo msanii wenu ni mdogo sana sasa hivi, hana mbinu. Anasema kwamba Harmonize yeye sababu Harmonize amekaa kijinga, hana msimamo kama Diamond Platnumz, ndio maana kila msanii wa nje anafikia kwake. Hayo ni maoni ya watu. Anasema kwamba wasanii kama wapi sasa jamani, hebu ongelea basi tujue. Anasema kwamba kwenye kikombe ameweka nini kwani humo? Anasema kwamba wasanii wa bei poa. Anasema kwamba timu Bugatti, timu Konde, haya sisi tuna enjoy maisha. Anasema kwamba unataka kumtaja nani? Anasema kwamba hili jimbo sio poa. Anasema kwamba tatizo huyo panya anajipendekeza sana kwa wasanii wa nje. Anasema kwamba level za kujipendekeza zinatofautiana. Anasema kwamba Hamo mtu wa watu ndio maana anafanikiwa. Anasema kwamba punguza mastaa wewe, punguza mastaa. Anasema kwamba wasanii gani sasa jamani wanaoongea kama story, maana hao wanaofanya nao kazi sio wasanii hata wakubwa. Wanasema kwamba si ndio anashobo na wageni, yeye ana shida. Okay, anashobo na wasanii maana anashinda airport kila siku kuangalia wanamuziki wa kigeni wanaokuja anawapokea. Wanasema kwamba mimi shabiki wa Konde Boy lakini sijapenda alivyovaa hiyo suruali, anazingua sana. Wanasema kwamba anajituma sana kiukweli mwamba, lakini bado sana. Wanasema kwamba si uliambiwa uache mambo ya kwa hiyo watu wana mambo. Anasema kama tumbo huo, anasema kwamba kama tumbo huo mwambie kwanza atafute bode ya mziki aache kujiachaniza. Of course unajua Harmonize kiukweli kanenepa sana. Kwa watu wanasema kwamba ajitahidi bana afanye hata mazoezi, kwa sababu Harmonize akienda gym siku moja anapiga chini. Unajua gym pia inahitaji mtu anayefanya ile consistency, leo upo kesho upo hivyo, yani kila siku unakuwa unafanya mazoezi. Hiyo kidogo inaweza kukusaidia wewe kuja kuwa vizuri na mwili wako fresh. Na unapofanya mazoezi unashauriwa usiwe unakula sana. Kwa sababu mwenye jembe wa Harmonize jeshi mwenyewe akiwa anafanya mazoezi lakini akirudi kwenye msosi anakula sana, ndio changamoto anajikuta ule unene kupungua na kuwa ni kazi. Na huyu mwingine anasema kwamba ni muda wake, kila kitu wakati wake, so acha afanye hizo mbwembwe. Wanasema kwamba tatizo hajui kulinda brand yake, huwezi enda show za watu ovyo, yeye akiendaga kwao mbona hatuoni wakimvamia? Wanasema kwamba huyo Harmonize kwa kupenda sifa anaimba bure hapo wala alipo chochote. Wanasema kwamba umbwa wewe Kalima Story, watu wanafanya show wanajaza watu huko Ethiopia, wewe umekalia show za klabu na huyo Harmonize wako, mwacheni upuzi kulinganisha na wasanii wakubwa kama kina Simba. Huyo anasema kwamba sababu ndio wa bei rahisi, hata kwa 20,000 anafanya show, ndio maana wanakimbilia kwake kwenye mseleleko, lakini kwa kina Simba hawezi kukanyaga. Wanasema kwamba huenda labda ndo level yake ipo chini, ndio maana wanamdandia dandia sana. Mbona Sarkodie huku Bongo ni kama kina Chege na Baraka Da Prince, hana maajabu yoyote. Huyo anasema kwamba kwani kuna nini, pata bidhaa okay. Sio kwamba si ndio msanii wako mkubwa wewe, unaona brand ya Simba ni ya kwenda kwenye vipati vya hivyo. Hebu acha kumwaibisha Simba, ni mtu mkubwa wewe. Anasema kwamba hiki kipindi jamaa alikuwa anaimba mziki mzuri, sasa hivi anaimba masingeli majitu ya ovyo ovyo, wala haeleweki. Anasema kwamba hebu tunaelewa wanaojua Harmonize anaimba hapigi kelele, tugonge comments hapa. Weka comment yako sasa, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.